Merisha Witi, karibu. Waziri wa Afya Aden Duale kwa mara nyingine tena ameonyesha majigambo na dharau akiwadhalilisha wanahabari hadharani waliotaka majibu kuhusu hali ya afya nchini. Duale alikikosea heshima kituo cha Nation Media na mwanahabari wake aliyekuwa mkutanoni akipuuzilia mbali swali lake kuhusu bima ya SHA. Mwanahabari huyo akipokonywa kinasa sauti ambacho alikuwa akikitumia. Tangu serikali ya Kenya Kwanza ichukue hatamu za uongozi, Aden Duale ametuhumiwa kwa kuonesha mabezo na kiburi akitumia maneno makali na wanaodhaniwa kuwa wakosoaji wa rais. Je, Duale amekuwa mlevi na mamlaka asiyekuwa na huruma kwa mwananchi? Grace Ng'ang'a, tathmini ya kina.
We don't do our internal communication through a press conference. Next.
Yes, sir.
Lililokuwa swali kwake Waziri Aden Duale liligeuzwa kuwa nafasi ya kumshambulia mwanahabari wa Nation Media Group.
We have seen patients. You are bringing patients to your media house. Please turn Nation Media into a health center. We will register you. We will give you a SHA portal, and we will deal with your claims.
Mwanahabari huyu aliposisitiza kupata jibu,
SHA has not paid claims for the last 9 months to hospitals.
I am not.
Will you kindly respond to that? Because
akapokonywa kipaza sauti, kisha mwiba wa ulimi wa Duale ukawa dhahiri.
So you either choose to be a health facility provider or a health provider, or you choose to be a nation. And you can call yourself Nation Health Facility. Between us and our health facilities, who we have a contract with. We have no contract with you as an individual.
Kosa la mwanahabari huyu lilikuwa kutafuta jibu kuhusu hospitali zinazolalamika kutopata fedha.
Letter says that Waziri SHA has not paid claims for the last 9 months.
No. Any other question?
Walivyosema wahenga, heri kujikwaa kidole kuliko ulimi. Lakini kwake Duale, makali ya ulimi wake si ya kujikwaa bali ndiyo huka yake. Kutoka alipokuwa mbunge hadi akiwa waziri, Aden Duale amejulikana kuwa mwenye kiburi kisicho na kifani. Kwenye mabezo yake anajilinganisha na tingatinga.
Bulldozers don't build. They clear the way. They remove the obstacles. They make space for progress. And that's exactly what I intend to do here at Afya House.
Hii si mara ya kwanza kwa Duale kugonga vichwa vya habari kwa kuwafokea viongozi na hata jamii zinazoonekana kukinzana na maoni yake au ya chama anachokiunga mkono.
Mwambieni Gideon Moi awache hiyo upuzi. Huyo mtu awache upuzi. Ah, hii pesa si ya mama yako bwana. Hii pesa si ya baba yako. Hii pesa ni ya Wakenya.
Akitoa onyo kali kwa viongozi wa Al-Shabaab, alikiri kufanya mazungumzo na kundi linalohusiana na ugaidi akiwa wizara wa ulinzi wa taifa hili.
Mwambieni mimi nimeongea na huyo mkubwa wa Al-Shabaab ako Jilib, aniangalie macho kwa macho. Aniangalie mimi. Na mimi si ule anaongea na yeye si mtu anauza mandazi.
Mwaka wa 2024 alijipata pabaya baada ya kutoa madai kuwa Wakenya wa daraja la kati ndio wanaohusika pakubwa katika uchafuzi wa mto Nairobi kuliko wakazi wa mitaa ya mabanda.
The story in town is the informal settlements are polluting Nairobi River. That's a fallacy. It's less than 1%. They even don't have garbage.
Zingwizingwi lipe nguo, kalione mashauo. Anapopanda ngazi na kupata nguvu na umaarufu wa kisiasa, ni wazi kuwa kiburi cha Aden Duale kinazidi. Swali kuu ni je, ni lini huyu Duale atatambua kuwa waziri na ngazi nyinginezo za umma zafaa kulenga kuwahudumia wananchi? Ni swali tu. Grace Ng'ang'a, KTN.
Na tusonge mbele mtazamaji. Wizara ya Afya